Tunapita kuelekea Kigoma, lakini na siku nzima ya Geita leo. Tumetoka kuangalia hospitali kubwa ya kanda, ukanda huu utakaohudumia mkoa huu wa Geita, lakini Shinyanga kidogo, lakini pia Kagera. Hiyo ndio kanda, na tunategemea ndugu zetu wa jirani, majirani zetu watatumia hospitali ile. Kama walivyosema hapa, karibu bilioni 32 tumezitumia. Lakini pia tunakuja kukagua kiwanda cha dhahabu ambacho kiko eneo lenu hili, na kwamba katika makaribisho yenu wanasema mama karibu Geita, kitovu cha dhahabu, lakini kitovu cha heshima na kitovu cha utajiri. Ni kweli. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia kiwanda cha dhahabu ambacho kimejengwa na mzawa wa Tanzania. Lakini pia na miradi mingine miwili mitatu nitafanya, alafu tutakutana na wananchi kwenye mkutano wa hadhara pale mjini na kuelekea Kigoma kesho. Lakini ndugu zangu, kwenye suala la maendeleo ni waahidi, na mmesikia hapa kwamba fedha nyingi imekuja kwenye sekta ya elimu, kwenye sekta ya afya, barabara tumeanza, lakini pia kuna changamoto. Sasa kwenye changamoto mabosi wako hapa. Hapa niko na mwenezi taifa wa Chama cha Mapinduzi ndugu yetu Shaka Hamdu Shaka, lakini niko na mkuu wa kitengo au idara ya siasa za nje, lakini pia ni mlezi wa mkoa huu wa Geita. Na hawa siku niliyoapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio walikuja kunipa kitabu cha ilani, na kila ninapokwenda wananifuata nyuma wasikie wananchi wanasemaje kwenye utekelezaji wa ilani. Nafurahi kwamba wabunge waliopanda hapa wamesema vizuri, mabosi mmesikia utekelezaji wa ilani, bado kuna changamoto. Nataka niwaahidi mbele yenu, niwaahidi wananchi hawa kwamba changamoto zilizobakia nyingi ambazo zimetajwa tayari fedha zake zipo, mengi yapo kwenye bajeti. Taa za barabarani, naomba tuwe na subira kidogo, taa zinakuja. Tatizo la maji, amesema vizuri mbunge, maji tayari yanajaribiwa na karibu yatasogea, wananchi mtapata maji. Kuhusu barabara za mijini, unajua kwenye maendeleo kuna yale ya lazima lazima watu wapate maji, elimu, afya, ambapo tumefanya vizuri kote na wabunge wamesema. Lakini raha ya maendeleo, ukipata moja unataka jengine. Sasa tumejenga mji mzuri, sasa tunataka taa za barabarani. Sasa taa za barabarani zinakuja wananchi, lakini tumepata taa za barabarani, sasa tunataka barabara za ndani, na zenyewe polepole zitakuja wananchi. Tunaweka pesa nyingi TARURA, wajipange. Bilioni 15 sio pesa nyingi sana, na hasa kwa kuwa eneo hili, wilaya hii inazalisha sana dhahabu, kusanya mapato kutokana na dhahabu, basi bilioni 15 za barabara za ndani zinaweza zisije zote kwa pamoja, lakini zitaletwa. Zitaletwa ili miji yetu iwe na barabara na miji ipendeze. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwahakikishie kwamba serikali yenu ipo pamoja nanyi. Maendeleo tunavyoahidi, tulivyotumwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, tunakwenda kutekeleza hivyo hivyo. Niwaombe ndugu zangu, nilisema kule Chato nilikofungua hospitali, mimi ni mwanageita, ni mwanageita na nitakuwa mkazi wa Geita kwa kipindi fulani hivi. Kwa hiyo hatutaacha kuleta maendeleo Geita, na kama alivyosema mbunge wa Chato kwamba hii ni mara yangu ya 7 na nina sababu nyingi sana za kunifanya nije huku. Kwa hiyo niwaombe sana tukae kwa utulivu, kwa usalama, tutunze usalama, utulivu na amani ya nchi yetu, tuzalishe dhahabu nyingi sana, Tulime sana, na kwa bahati mwaka huu tumeongeza pesa nyingi sana kwenye bajeti ya kilimo. Kuna miradi ya umwagiliaji maji itakuja kwenu, tuzalishe mpunga mwingi sana, tule, tusafirishe, ili maendeleo yetu yanyooke na tupate Tanzania yenye neema. Kwani waombe sana ndugu zangu, twendeni tuchape kazi. Kazi ifanyeje? Kazi iendelee, ndipo tutakapopata Tanzania ya neema. Sisi tunachapa kazi na nyinyi chapeni kazi. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa mapokezi makubwa sana ya namna hii. Nawashukuru sana wananchi, nawashukuru kwa mapokezi haya, yananipa imani kwamba Geita ni mkoa ambao kweli unataka maendeleo. Wananchi wanakuja kusikiliza maendeleo, wanakuja kusikiliza kama wabunge wao wanazisema changamoto zao. Kwa hiyo nawashukuru sana, na sasa naomba mniruhusu, leo ni mengi, basi mniruhusu niendelee na safari. Asanteni sana sana sana. Mungu awabariki na mkae salama. Asanteni sana.